Karibu sana sana mtumishi wa Bwana.
Bwana asifiwe sana. Kwa jina naitwa Paulo Rodi Mao kutoka Babati. Ni mara yangu kwanza kuingia mahali hapa.
Oh.
Mimi natamani sana nifike mahali kwa sababu habari ya Injili nasikia kwenye redio Sunrise. Sasa najisikia kuja nazuiwa. Kuna mama mmoja nimeongea naye ambaye ndio sekretari ya nabii, nafikiri yuko hapa, alikuwa anaelekeza. Sasa asubuhi nikapotea njia. Nikarudi tena hapo, ilikuwa lengo nifike mahali hapa. Leo nimeongea tena na mama mmoja sekretari mahali hapa, akasema sehemu ya Kimandulu. Hapo chini barabarani Aisi alinipeleka konda, akaniambiaje? Kwa Pendaeli umefika. Makanisa akaniambia ni hiyo hapa chini. Nikaenda kwa mtumishi mmoja pale chini, lakini ilikuwa sio lengo, bado nakosea njia.
Oh.
Leo tukafanya ibada, nikamaliza ibada. Sasa ilipomaliza ibada wakaruhusu watu wa salamu, nikaambia mimi lengo langu naenda kwa Pendaeli. Nikaambia ni kwa huku juu. Nikasema nitafika hata kama, kwa sababu ndio ilikuwa tume langu.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi yako kanisa kwa Yesu.
Yule mchungaji akanifanyia maombi pale, lakini akasema kwa kuwa moyo wako umeamua kwenda huko, nitakuelekeza kule juu. Nikaomba njia saa 9 ndio nikafika hapa, watu naendelea ibada. Kwa hiyo hata sauti nilisikia kwenye redio ikawa ndio hiyo hiyo, nikasema kumbe ndio mahali penyewe.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu.
Yeah.
Ongeza makofi yako kwa Yesu Kristo.
Haleluya.
Shangilia kwa Yesu Kristo.
Haleluya.
Kwa mambo
Safari ya ushindi hiyo. Ndio, ndio.
mawili ambayo nifanya nije mahali hapa ni ushuhuda mama fulani ambaye mtoto wake akili ni giza kidogo, ana ukumbwazi. Mama akaleta mtoto wake mahali hapa, si ni mwalimu, ushuhuda ninayo. Akasema mchungaji, mtoto wangu alikuwa nafasi ya mwisho, leo umemwombea yuko vizuri nafasi ya kwanza.
Oh.
Mama akasema mimi nitakuwa nasali mahali hapa. Akasema hongera mama, karibu. Hiyo ninayo. Lingine la pili, kuna mama mmoja anasema babu yake si bibi yake amechukulia misikule. Akaambia nabii, akasema wewe mwenyewe ujambo, wewe uko vizuri wewe. Mama sasa ile pale pale yule anashuhudia ile binti, pepo kalipuka. Nikaza sasa wewe mbona uko vizuri? Sasa ile nikaipoint pia nikaipokea. Ndio mambo mawili matatu ambayo mnivuta ni abudu mahali hapa.
Hongera sana sana.
Kwa hiyo ni kinacholeta zaidi ni changamoto katika maisha, na kama sio uchumi nilitaka kuja na mke wangu, lakini nimeshindwa kwa sababu ya uchumi, kwa sababu kwa uchumi nimepigika na changamoto katika uchumi, magonjwa katika afya yangu na mwili mke wangu pia. Nitaendelea kuabudu mahali hapa.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo. Shangilia kwa Yesu Kristo kanisa.
Hongera sana sana.
Asante.
Umetokea Babati,
Nimetoka Babati, sema Dareda.
Dareda. Leo ndo umeingia Arusha.
Leo nimeingia Arusha saa 5. Na
Oh. Kanisa muongezee Bwana vigelegele. Hongera sana sana.
neno la mwisho. Asante, neno la mwisho. Nikasema hata kama leo nitachelewa, wacha nione jengo au ni mwenyewe nabii mwenyewe, alafu nikigeuka na nyumbani nitakuwa nipata amani katika Bwana.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi yako kwa ajili ya imani kubwa. Piga makofi yako kwa na vigelegele kwa Yesu.
Unaona mnajifunza kitu? Muona namna mapepo yanavyozuia watu wasifunguliwe. Mara tatu anasema anafunga safari kutoka Babati. Lengo ni hapa, lakini kila akija anazuiliwa njiani. Sasa huyu ni mmoja ametushuhudia. Je, swali ni je, ni wangapi wa aina hii ambao shetani anawazuia? Lakini chini ya nguvu hii wanaachiliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo umekuwa unatusikiliza kwenye radio.
Amen. Nimesikiliza kwenye redio sana. Kipindi nafikiri kama sasa kwa sasa siku ya Jumatano nikiwa mbali saa 3 nakimbia, hata nikiwa hapa niarishe kazi nikasikiliza ile mahubiri kwa sababu inanibariki sana moyo wangu.
Inakubariki sana.
Manabii wengine nao lakini sasa hawanivutii. Nikasema huyu anavutia ndio huyo huyo.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Yeah.
Shangilia kwa Yesu Kristo kanisa. Ongeza makofi yako kwa Simba wa Yuda.
Haleluya.
Mheshimiwa Nabii Pendaeli John, pia nimenoti kitu kutoka kwa baba huyu.
Anasema ndio kweli.
Akasema ya kwamba hata kama amechelewa, hafike tu aone jengo, asipokuona wewe atakuwa pia ameridhika.
Haleluya. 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 Umenoti kitu anachokisema eh? Anasema sio kwamba hana manabii wengine, anao wengi, lakini yani hajaguswa. Umenielewa eh? Hajafanya nini? Si kwamba hana manabii, anao wengi, ana namba zao, anawajua, lakini tatizo hawajamvutia, yani Hawajamgusa moyo. Umenielewa mwana wa Mungu? Ni kwa nini inakuwa hivyo? Ina maana ni kwamba muujiza wake uko mahali hapa.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Yeah.
Ongeza makofi yako kwa Simba wa Yuda. Shangilia kwa Yesu Kristo.
Ina maana ni Roho wa Mungu ndo anayefanya nini? Anayemuongoza kwamba nenda mahali fulani ndipo penye muujiza wako. Na kwa sababu baba umemtii Mungu na umekuja hapa, utarudi kuja kumshuhudia Mungu jinsi Mungu anaenda anakutendea maajabu
Amen. Amen.
katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kanisa, muongezee Bwana kama anavyostahili.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Another one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda wote. Nimependezwa kuja kuabudu pamoja nanyi kwa kuwa ndani ya kanisa na marafiki zaidi ya ndugu.
Amen.
Ndio. Vile vile na ushuhuda mwingine ambapo mwaka juzi kulikuwa kuna jirani yangu kama dada yangu, tunaheshimiana naye sana. Alifanyiwa operation, akawa baada ya kufanyiwa operation mtoto akawa so riski, akawa anaumwa yule dada kama vile anapata mapepo. Sasa kwa kuwa mimi nakaa hapo Kimandolu, nikasema ngoja nije huku kwa nabii. Sasa kuja tukakutana na nabii, kitu alichonitamkia tu akaniambia nipe namba za simu, nikampa namba za simu. Akawa nikamuuliza sasa kwa nini hatuendi kwenda kumwombea, akaniambia muda hautoshi, lakini pokea, amepona.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi yako na vigelegele vyako.
Basi kwa uwezo wa Mungu na nabii, yule dada mpaka sasa hivi ni mzima na amepona kabisa, na iko siku nitakuja naye.
Yeah!
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi yako.
Naitwa Patrick Beatus Milanzi.
Na unaitwa
Nimeokoka na mpenda Yesu. Patrick Beatus Milanzi.
Patrick Beatus Milans. Hongera sana sana.
Amina.
Hongera sana sana.
Amina.
Kanisa linakupenda.
Asante, nami nawapenda pia.
Kanisa muongezee Bwana kama anavyostahili.
Piga makofi yako na vigelegele kwa Yesu Kristo.
Yeah.